Majina naitwa Brown D D Double D. Nimekuja na kipindi chetu cha mpya kinachoitwa Maisha ya Marekani, na karibu yangu hapa nina dada ambaye mtamjua kwa jina lake binafsi, atajitambulisha na tuna maswali baadhi tutamuulizia. Dada, jambo.
Jambo, naitwa Rose.
Unaitwa nani? Kama unavyosikia anaitwa Rose. Kwa hiyo tutamuulizia swali kadhaa na kadhaa. Dada, kipindi uko Afrika ulikuwa ukifikiria Marekani iko namna gani na ulivyofika sasa yani ukajionea ikoje yani?
Nilivyokuwa niko Afrika, natoka vya Ulaya, naenda masemina, naenda wapi, tunaoneshewa Ulaya nini, nilikuwa fikiria jamani nafika, yani nafika mwisho wa maisha yangu. Yani nafika kuraha raha raha kabisa.
Yeah, kama mnavyomsikia yani alikuwa akifikiri anafika kwenye raha na nini. Sasa hivi dada, unajishughulisha na kitu gani kwanza hapa Marekani?
Mimi ni mfanya biashara,
Yeye ni mfanya biashara, na ni biashara vipi?
nguo, mafuta.
Yeah, nguo mafuta, lakini tunagusa kwa tupoko sana zaidi. Sisi tunaongelea kuhusu maisha ya Marekani. Hapa sasa maisha ya Marekani unaionaje?
Maisha ya Marekani ni nzuri, ni nzuri, cause siwezi sema ni mbaya, maana nikisema ni mbaya ni vibaya, maana hata wa Afrika nikisema vibaya wanaweza kasema eti huyu mtoto ni mbaya, hataki twende Marekani. Yeah.
Yeah, kama mnavyomsikia nasema maisha ya Marekani anaona ni nzuri tu, yani hakuna ubaya wowote. Sasa watu wangependa kwanza kujua Marekani kiupande wako unafaa, yani unaona ugumu upo wapi na jinsi maisha yalivyo hapo unaichukuliaje na yani ikoje vile upande wako?
Ugumu upo, maana kipindi niko Afrika nilikuwa nafikiria nikilala nikiamka napokea hela, nikikuja Afrika nitapewa nyumba ya kifahari, yani bila kulipia kufanya nini, yani kila kitu cha bure.
Yeah, kama unavyomsikia yani kipindi kwa Afrika alifikiri kila kitu atakipata kwa bure, yani bila kufanya kazi, bila kufanya nini. So watu kwanza wangejua kwanza unafanya kazi gani hapa Marekani?
Nafanya kazi naendaga mkampani, pia naishi kazi yangu ya biashara tu basi.
Yeah, anaenda company, tungependa kujua kwanza company unafanya kazi gani mu company yenyewe.
Natumikaga kampani ya nyama, nyama ya nguruwe.
Yeah, kama mnavyomsikia anaenda company afu anafanya kazi ya nyama za nguruwe, lakini pia tungependa kujua kwanza changamoto za kwenye hiyo kazi yako ya nyama ya nguruwe.
Changamoto ni nyingi sana. Utajikuta tu ukigusa, yani ukikata vibaya, maana tunatumikisha ni visu.
Yeah, kama mnavyomsikia anasema changamoto ni nyingi sana, lakini tungependa kujua kwanza baadhi ya changamoto fulani chache tu ambazo zinatupa ruhusa kujua.
Ukiwa kwenye line, ukiwa natumika, ukikata nyama vibaya, basi kidole kinaenda hivi.
Yeah, kama mnavyomsikia yani mkitumika vibaya unakuta kidole kimeenda. Lakini yani tunazidi kumuulizia maswali, tunazidi. Sasa kutumia line and yani mnapewa masharti gani kwenye line zenu kwanza?
Kuna baadhi ya chuma ambazo tunavaaga, machuma chuma, mnavaa, mnajimaske, vitu kama hivyo.
Yeah, yani chuma gani kwanza unaweza kutuambia yani vichuma ni vingi, sasa tunapenda kwa kujua ni vya aina gani.
Sijui kama naweza nikakufasiria aje ili ufahamu kama ni aina gani, maana hata picha yenyewe sina, maana hairuhusiwi hata kushika picha mle ndani.
Yeah, kama anavyosema hairuhusiwi hata kushika picha ndani, lakini tunazidi tukuuliza, ila nadhani itakuwa swali letu la mwisho. Na vipi unaweza ukashauria watu walio Afrika na wale wakiozani labda Marekani kwa hivi namna tofauti, vipi kwa sasa wewe ulio upo sasa unaweza ukawashauri aje kule?
Mimi nitawashauria tu wavumilie huko Afrika, Mungu akiwajalia waje karibu Marekani ili wapambane nao.
Je, kama tulivyosema, yani nadhani tunafika kipindi chetu cha mwisho na pembeni yangu nadhani alisema anajitambulisha. Unaitwa nani vile dada?
Naitwa Rose, kwa jina maarufu naitwa Bosi ya Mboka.
Ye, anaitwa Rose kwa jina maarufu anaitwa Mbosi ya Mboka. Ye, na mtangazaji wenu hapa alikuwa anaitwa Brown D D D D Double D. Asante kwa kuwa nami mwisho.